Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani wetu walijipanga, sababu unajua sisi ni mabingwa watetezi, kwa hiyo lazima timu inapoingia ijue inacheza na nani. Kwa hiyo kwa kweli walijipanga, wametengeneza game plan, wamefanikiwa, wamepata pointi moja.
Kwa muda mrefu sana mmeongoza, lakini mmeachia mwishoni huko, pengine tatizo ni nini?
Tuna wachezaji wetu kama wanne ambao ni kikosi cha kwanza wako injured. Kwa hiyo wale ndio kidogo kwa ligi ya wanawake hii, ukiwa na wachezaji ambao ni tegemezi alafu wakiwa injured, wale ambao wanakuwa sub inakuwa hawawezi kuwa na kiwango kama wale waliokuwa injured. Kwa hiyo wakitoka wale watu wanne unakuwa na pengo kubwa katika timu.
Ni tangu ligi ianze, maana JKT ya msimu miwili iliyopita nyuma ni tofauti kabisa na hii.
Ni toka ligi ianze kwa sababu wale waliumia timu ya taifa, kwa hiyo waliporudi wakacheza kama mechi mbili wakaumia tena. Kwa hiyo ni toka ligi ianze wana injury na sasa hivi wako wanatibiwa na timu hiyo ya taifa. Kwa hiyo ni toka ligi ianze.
Kwa maana kama hawajarudi, maana yake ubingwa pia mchukue.
Hapana, sio kwamba tuchukue ubingwa, sisi tunatetea ubingwa wetu tena kwa hali ya juu. Tutajipanga, makosa tuliofanya tutafanyia kazi. Ubingwa si bado tunao.
Okay, lakini pia mechi ya kwanza mmehamia Dodoma na mmecheza mpaka sare leo. Pengine uwanja kubadilisha mazingira,
Ni kweli nayo inachangia kwa sababu tumefika hapa tume training siku moja, tumechelewa kufika katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunaweza uwanja nao ukawa umechangia kwa sababu ya kuzoea mazingira ya unyumbani, kwa sababu leo umeona tumecheza kama tuko ugenini, kama hatuko nyumbani. Kwa hiyo nayo mazingira ya uwanja nayo yanaweza kuwa yamechangia.
kwa mechi zinazofuata itakuwaje sasa?
Mechi zinazofuata, kwa sababu tuna gap kubwa la kujiandaa, natumaini tutafanya vizuri tu.